Bwana Jeje, leo ni siku ya tatu niko huku kwako, lakini sijaona siku kichinja hata mmoja. Kuku anawika tu kila siku asubuhi,
Alafu muwe na shukurani. Yaani nimekupa pa kulala unalalamikia kwa ajili ya chakula.
lakini hata mayai unashindwa kuchemsha hata mmoja kwa ajili ya mgeni Jeje.
Sasa ningekuwa nachemsha mayai wewe au kuku singewakuta.
Bwana Jeje, lakini kuku hawa ni wanyama, kwa nini tusichinje hata mmoja?
Sasa wewe umewahi kuona kuku wa maziwa? Kuku wote ni wanyama.
Okay. Ni sawa, lakini kwa nini tusimchinje hata mmoja tu? Wewe ukala paja moja, mimi nikala paja lingine.
Sasa mimi mwenye kuku nile paja na wewe ule paja, kutakuwa na utofauti gani wa mwenye nyumba na mgeni?
Lakini kwa nini shemeji harudi mpaka leo?
Ha, hiyo ni juu yake kwa sababu amejijua na makosa. Tulishakubaliana kwamba atakuwa ananisikiliza na kunitii, mimi ndo mume wake. Sasa namwambia mimi nimeokoka. Na moja ya kitu cha kumwenzi Mungu, na nikasema nizalie watoto 12. Anakataa, anasema ataharibika shepu. Panya wanazaa kila siku, shepu yao zimeharibika.
Lakini pia kila siku tukiwa hapa sijawahi kukuona ukienda kazini. Hela unatoa wapi?
Sasa wengine kazi zetu ni za online.
Unacheza na mitandao.
Kila mtu akiwa anaenda kupambana barabarani sikutajaa.
Basi kaa hapo nikudungunywe moja.
Wewe ndo uende pale unipige mimi. Yaani wewe mwenye mimi ndo nihangaike kuifuata kamera. Kamera ndo ihangaike kunifuata mimi.
Okay. Basi wacha nikuotee hapa hapa. Ya utosi.
Utajua mwenyewe.
Mbona kichwa chako ni kikubwa sana huku?
Ni kikubwa. Unafikiri kingekuwa kidogo majibu ungekuwa unapata kama haya.
Ongeza basi nani mwanga kidogo, maana huku kuna weusi.
Wewe ndo uongeze. Alafu wenzako wanavyopiga picha wanatanguliza kwanza proposal kwangu.
Okay.
Wewe unapiga bure bado tena unaanza masengenyo.
Asijapiga hata moja bado. Nilikuwa na seti kwanza kwa sababu kichwa kilijaa kwenye kamera.
Basi kama hujapiga utanikuta tena huko.
Goodbye.